Ni wakati mwingine tena tunakutana katika chaneli hii ya Juma Hiza Story, na leo tuko na mwendelezo wa simulizi yetu ambayo tumeshapata kuianza inayokwenda kwa jina la Mama Yangu Anatembea na Mume Wangu, ikiwa leo tutakuwa katika sehemu ya 4 ya simulizi hii. Nikukaribisha sana wewe msikilizaji na mdau wa chaneli hii ya Juma Hiza Story, lakini kwa wewe ambaye bado si mwanafamilia wa chaneli hii, karibu sana kusubscribe chaneli yetu, lakini usiache kulike, kushare na kucomment kwa kila simulizi ambayo Juma Hiza atakuwa amekuwekea hapa ndani. Lakini pia usiache kumtafuta Juma Hiza Story kwenye nambari yake ya simu 0712 98 82 78. Karibu sana katika sehemu ya 4 ya simulizi hii inayokwenda kwa jina Mama Yangu Anatembea na Mume Wangu. Naye kusimulia simulizi hii, jina langu naitwa TUTU. Sehemu ya 4, Mama Yangu Anatembea na Mume Wangu. Mume wangu alinichukia sana. Kuna muda alikuwa akiniambia najuta kunioa kwa sababu hakujua kama nilikuwa shetani nilijivika ngozi ya kondoo. Maneno hayo yaliniumiza sana moyoni mwangu. Sikuishi kwa amani. Kila siku nilikuwa nikitukanwa na kusema vibaya, huku sababu kubwa ikiwa ni ujauzito wangu. Siku moja mama yangu aliniambia, siku zako za kuendelea kuishi humu ndani zinahesabika, mpumbavu kabisa wewe. Aliponiambia hivyo kiukweli nilishtuka sana. Sikuamini kama mama yangu ndiye ambaye aliniambia maneno hayo. Kichwani mwangu niliendelea kujiuliza maswali lukuki sana. Ni nini ambacho nilimkosea? Ama hakuwa ni mama yangu mzazi? Kwa sababu sidhani kama mama yangu mzazi mwenye uchungu na mwanae angeweza kushiriki kuivunja ndoa ya mwanae. Siku hiyo mama yangu hakuishia kuniambia hivyo tu, isipokuwa aliendelea kunitambia. Yaani kwa jinsi alivyokuwa akizungumza kwa nyodo, kama angepata bahati ya kumuona ungesema kwamba alikuwa ni mwanamke mwenzangu, lakini kumbe alikuwa ni mama yangu mzazi. Chuki alizokuwa akinionyesha zilizidi chuki za ndugu wa mume. Nilikwambia mapema utoe huo ujauzito, kaniona mimi mjinga. Sasa subiri siku mumeo atakayokufukuza kama mbwa, mama yangu aliniambia. Mama, kwa nini unanifanyia haya yote? Nimekukosea nini? Utajua mwenyewe. Kama umeshindwa kujiongeza, nenda makaburini alipolala baba yako ukamuulize, labda atakuwa na jibu la swali lako. Mama, tena ukome kuniita jina langu. Hata mimi na mama yangu ebo. Baada ya kuona kila siku ni afadhali ya jana, niliamua kwenda nyumbani kwa mama yangu mdogo kwa siri. Nilichokuwa nikikitaka ni msaada wake kwa sababu ndoa yangu tayari ilikuwa imeingia doa. Nilipofika nyumbani kwa mama yangu mdogo na kumweleza kile kilichotokea, ndipo hapo akaanza kuniambia habari zilizoshtua moyo wangu. Christina, kwa nini umekuwa mwoga kiasi hicho? Aliniuliza. Nilishangaa. Nimekuwa mwongo? Kivipi? Unamsingizia mama yako ni mbaya, kumbe wewe ndiye mbaya? Aliponiambia hivyo moja kwa moja tayari nikajua mama yangu alikwishamlisha sumu. Japokuwa nilimweleza ukweli wa ndoa yangu jinsi ilivyokuwa kwa wakati huo, lakini alionekana kabisa kuna mawasiliano ambayo alikuwa akiendelea baina yake na mama yangu, na ndio alisababisha akapandikizwa sumu. Mama mdogo, niamini, mimi siwezi kuzungumza uongo, nilimwambia huku nikimsisitiza. Tena naomba uondoke nyumbani kwangu. Mtoto usiokuwa na haya, unamsema mama yako mbaya, unasahau kwamba ndio yeye aliyekuzaa. Ama kweli watoto wa siku hizi mmekosa heshima kabisa, aliniambia, kisha hakutaka kuniona nikiendelea kukaa mahali hapo, akanifukuza. Mpaka kufikia hapo unaweza kuona ni kwa jinsi gani ambavyo nilikosa mtetezi. Ndoa yangu niliona ikienda kusambaratika siku za usoni. Watu niliostahili kuwakimbilia imenipasa nianze kuwakimbia. Rafiki zangu wamekuwa adui zangu, mama yangu amekuwa adui wa maisha yangu. Nirudi nyumbani, kumbe siku hiyo ambayo nilienda kwa mama yangu mdogo, taarifa zilimfikia mama yangu. Hilo nilifahamu baada ya mama yangu kuniuliza, ulihisi Rita ndiye atakuwa msaada wako? Huyo Rita ambaye alimtaja ndio huyo ambaye ni mama yangu mdogo. Niliishiwa nguvu mwilini. Sina kuuliza wewe mwenda wazimu, ulihisi Rita atakuwa msaada wako? Aliniuliza tena, na safari hii hasira zilizidi kumpanda. Hapana mama, nilimjibu kwa sauti iliyojaa hofu huku nikitetemeka. Hapana nini? Kumbe mambo yanayoendelea humu ndani unaenda kumweleza mdogo wangu ili iweje kwa mfano? Umepata faida gani sasa? Mama, sikwenda kwa nia mbaya, lakini kama ukwenda kwa nia mbaya, hebu nieleze hiyo nia nzuri ambayo uliendea. Kiukweli nilishindwa kumjibu kitu kwa wakati huo. Nilibakia nimeinamisha kichwa chini huku nikiwa nimekosa kauli kabisa. Mama yangu aliendelea kubwata huku akinitolea maneno makali ambayo yalizidi kuniumiza. Ukali wa kauli zake uliniangusha kuta za matumaini zilizozunguka moyo wangu. Alirudia kuniambia kauli yake kuwa siku za kuendelea kuishi ndani ya nyumba zilikuwa zikihesabika. Naona unataka kunipanda kichwani. Sasa nakwambia tutashindana, ama zangu ama zako, aliniambia huku akionyesha kujiapiza kisasi moyoni. Sikujua kwa nini mama yangu alinifanyia yote hayo. Katika kipindi chote hicho alisahau kabisa kwamba mimi nilikuwa ni mwanae na alijua vyema siwezi kushindana naye. Naweza kusema alijitoa ufahamu kwa muda ndipo akaweza kunifanyia yote hayo, tena kwa ujasiri mkubwa sana. Kwa manyanyaso aliyokuwa akinifanyia, sio siri, kuna muda nilitamani kuondoka ndani ya hiyo nyumba, maana kwa kuendelea kuishi nilikuwa nikijitafutia kufa kabla ya siku zangu.
Kwa nini hukunitoa na kunikatisha uhai ningali tumboni mwako? Nilijiwazia peke yangu, nikimwazia mama yangu. Kwa nini asingeninyima ziwa lake nijifie kwa njaa? Bado niliendelea kujiwazia. Kwa nini asingenitupa vichakani au chooni ningali bado mdogo kuliko kunitesa hivi? Sikupata jibu bado. Oh mama, alizidi kuniumiza na kuniliza bila huruma. Pamoja na yote nilikuwa nikiyapitia katika ndoa yangu, lakini sikuacha kuonyesha uvumilivu. Nilichokuwa nikikiamini kwa mambo yote ambayo mume wangu na mama yangu ambao walikuwa wakinifanyia ni kwamba kuna siku ingefika wangejirudi na kuniomba msamaha. Hilo ndo lilikuwa nikiliamini, na kila muda nilikuwa nikimuomba Mungu ili kusudi awabadilishe fikra zao. Naweza kusema hakukuwa na muujiza mkubwa ambao nilikuwa nikiusubiri kwa hamu kama kuona siku moja mume wangu na mama yangu wakiniomba msamaha kwa sababu wao ndio walikuwa na makosa. Baada ya kupita mwezi mmoja huku nikionyesha uvumilivu pamoja na ustamilivu wa manyanyaso nilikuwa nikipitia katika ndoa yangu, siku moja mume wangu alifanya jambo moja ambalo lilinishangaza sana. Kama utakumbuka vizuri, kuna kipindi mume wangu aliamua kuninyang'anya kampuni pamoja na hati ya nyumba ambapo awali alinipa kama zawadi, lakini kitu cha kushangaza, siku hiyo aliamua kumpa mama yangu mali hizo huku akiniambia kwamba kuanzia siku hiyo kampuni pamoja na nyumba nilikuwa nikiishi vilikuwa ni mali ya mama yangu. Hilo lilinishangaza sana. Kivipi mume wangu? Nilimuuliza huku kichwani mwangu nikijawa na maswali lukuki ambayo yalikosa majibu kwa wakati huo. Hayo ndo maamuzi yangu, sitaki maswali, alinijibu mume wangu. Lakini mume wangu, kumbuka nina haki ya kukuuliza. Unaniuliza kama nani kwa mfano? Kama niliweza kuchuma hizi mali kwa jasho langu, basi pia nina haki ya kuchagua nani ambaye atakuwa mrithi mbadala wangu, aliniambia kwa sauti ya ukali. Bado jambo hilo halikuniingia akilini hata kidogo. Kama mume wangu wa ndoa aliweza vipi mali alizochuma ama nilizochuma naye mwisho wa siku ziende kwa mama yangu kuwa kama mrithi wake? Kivipi yani? Mbona ilikuwa haiwezekani? Ina maana alihusika katika uchumaji huo au? Kiukweli kila swali ambalo nilijiuliza kwa wakati huo nilikosa majibu. Mume wangu, hii sio haki lakini, nilimwambia kwa sauti ya kulalamika. Unaijua haki wewe? Mume wangu, unanikosea sana. Mimi na wewe nani ambaye amemkosea mwenzake? Wewe uliyebeba mimba mwanaume mwingine na mimi, nani amemkosea mwenzake? Mume wangu, kwa nini unaruhusu moyo wako kuhifadhi chuki? Kwa nini unakubali kuwa adui wa kiumbe chako? Unadiriki mpaka kudhulumu mali zake za msingi. Kwa nini mume wangu? Nimekwambia siwezi kulea mimba isiyokuwa yangu. Pia huna muda mrefu wa kuishi ndani ya hii nyumba. Unamaanisha nini kuniambia hivyo? Namaanisha kwamba sikuhitaji malaya mkubwa wewe. Mume wangu, unaniita mimi malaya kweli? Ndio, umezoea kutembea na wanaume hovyo. Nenda waambie wakupe maisha mazuri, mimi sina huo muda. Aliniambia maneno hayo ambayo yalinifanya nitokwe na machozi. Japokuwa nililia kwa uchungu sana, lakini machozi yangu yalikuwa si kitu mbele ya mume wangu. Hakunionea huruma hata kidogo, wala hakujisumbua kujua jinsi ninavyohisi moyoni mwangu. Mwanangu, hata ukilia haitosaidia kitu chochote. Hebu angalia wapi ulipokosea, aliniambia mama yangu kwa sauti ya upole yenye huruma ndani yake. Maneno hayo niliyaona ni ya kinafiki tu. Nilijua aliyezungumza hivyo, lakini moyoni mwake alikuwa akinichukia vibaya mno. Sikuwa na uwezo wa kubadilisha kitu chochote kwa wakati huo. Kwa maamuzi ambayo aliyachukua mume wangu kwa upande wake yalikuwa sahihi, na kuanzia siku hiyo mali zote zilikuwa chini ya mama yangu. Nilianza maisha ya ugenini nyumbani kwangu mimi mwenyewe. Ni kama vile kila kitu kilichokuwa kikiendelea katika maisha yangu kilipangwa. Mama yangu aliendelea kuwa adui yangu kwa kila kitu alichokuwa kikifanya. Alikifanya kwa sababu alitaka kuniachanisha na mume wangu kwa kudhamiria. Baada ya kupita siku kadhaa tangu mume wangu alipomkabidhi mali mama yangu, nilianza kuona mabadiliko makubwa sana kwa mume wangu. Kwanza alikuwa hali chakula nilichokipika mimi na badala yake alikuwa kila chakula alichokipika mama yangu. Kiukweli hilo lilizidi kuniumiza vibaya mno. Hakuna maumivu kama kuona mume wako wa ndoa anakususia chakula ulichompikia kwa mapenzi yote. Hapa nadhani kwa wale wanawake wenzangu mnanielewa ninaposema hivyo. Hivyo ndivyo ilivyonitokea. Nilikuwa nikipitia kipindi hicho cha maumivu huku nisijui ni lini yatakwisha. Ujauzito wangu uliendelea kukua siku hadi siku. Jinsi tumbo lilivyokuwa linazidi kuwa kubwa ndivyo ambavyo mume wangu naye alizidi kunichukia kwa sababu aliamini ujauzito huu haukuwa wa kwake. Katika kipindi chote hicho, kumbe mama yangu alipanga mikakati ya kunifukuza ili nimwachie uhuru wa kuishi na mume wangu ambaye alikuwa akiishi naye katika uhusiano wa kimapenzi. Hilo sikulifahamu mpaka pale siku moja ambapo nilipomsikia akiongea na mtu ambaye sikupata tabu sana kumfahamu. Mtu huyo alikuwa ni mama yangu mdogo Rita. Yaani namchukia, sitamani hata kumuona na lile tumbo lake, alisema mama yangu kwa kisonya. Kwa hiyo umefikia wapi? Aliuliza mama yangu mdogo. Kufikia wapi kivipi? Kuhusu Christina, nimepanga kumfukuza kwa sababu naona ananinyima uhuru wa kulifaidi penzi la mkwe wangu. Hivi siku Christina atakavyojua unatembea na mume wake itakuwaje? Bwana atajua mwenyewe. Kwanza hapa ana chake tena, alijibu mama yangu huku sauti yake ikiwa ni ya dharau sana.
Sikutaka kuamini baada ya kumsikia mama yangu akitamka maneno hayo huku akijisifia kwamba mume wangu amemkamata. Muda huo nilikuwa nimejificha kwenye korido, hivyo ilikuwa ni ngumu kuweza kuniona ama kuhisi labda nilikuwa nikimsikia. Moyo wangu ulilipuka kwa maumivu makali mno baada ya kujua kwamba mama yangu anatembea na mume wangu. Kumbe visa vyote hivi alivyokuwa akinifanyia mpaka kunitishia kwamba siku zangu za kuishi ndani ya nyumba zilikuwa zikihesabika, sababu ilikuwa ni hiyo. Kiukweli sikutaka kuamini hilo hata kidogo. Japokuwa kwa masikio yangu mwenyewe nilimsikia akitamka kwamba alikuwa katika uhusiano wa kimapenzi na mume wangu. Hapo kwenye korido ambapo nilikuwa nimesimama kwa wakati huo, nilihisi kama vile miguu yangu ikianza kufa ganzi. Haraka sana bila mama yangu kufahamu lolote, nilirudi chumbani kwangu ambapo nilijifungia mlango. Wakati nilipokuwa chumbani humo nililia sana. Kichwani mwangu nilipokumbuka kauli ya mama yangu aliyomwambia mama yangu mdogo kwamba alipanga kunifukuza, ilizidi kuniumiza na kunichanganya vibaya sana. Ni hapa ambapo nikaanza kujiuliza maswali. Nilikosea wapi mpaka mama yangu akaamua kunilipa ubaya kiasi hicho cha kutembea na mume wangu? Kwa nini mume wangu naye akanisaliti na kuamua kutembea na mama yangu? Hivi hakujua kwamba huyu ni mama yangu mzazi mpaka akaamua kutembea naye? Kiukweli kila swali ambalo nilijiuliza muda huo lilikosa majibu. Moyoni mwangu iligeuka kuwa msumari wa moto ulionichoma na kuniacha na maumivu makali mno. Hakuna kitu kilichoniuma kama mapenzi. Kama tu ukimfumania mpenzi mume au mkeo akiwa katika mahusiano ya kimapenzi na mtu mwingine tofauti na ndugu ama rafiki yako inauma. Vipi siku utakayogundua yule unampenda anatembea na mama yako au baba yako mzazi? Hakika ni maumivu makali yasiyosimulika. Kuna muda nilitamani kumuua mama yangu kwa mikono yangu mwenyewe, lakini nilipokumbuka cheo chake na sababu ya uwepo wangu hapa duniani niliogopa. Haraka sana niligaili kuchukua maamuzi kama hayo ya kishetani. Kutokana na maumivu niliyokuwa nayo moyoni mwangu, siku hiyo mume wangu aliporudi alinikuta chumbani nikiwa nimekaa kiunyonge sana. Macho yangu yalikuwa mekundu kwa sababu ya kulia muda mrefu. Aliponiuliza sababu iliyonifanya mpaka nikaa katika hali hiyo, ndipo hapo ambapo nikaanza kulia tena. Swali lake ni kama vile lilinitonesha kidonda moyoni mwangu. Kwa sauti ya kuku nilimwambia kila kitu kilichokuwa kikiendelea kati yake na mama yangu nilikifahamu. Nilipomwambia hivyo nilimuona akishtuka sana. Unafahamu kila kitu? Aliniuliza huku akiendelea kunishangaa. Ndio, nilimjibu. Unafahamu kuhusu nini? Mume wangu aliendelea kuniuliza. Mume wangu, nikuulize kitu. Niulize. Hivi mimi sikutoshelezi? Kivipi? Kwa mapenzi yangu, kwa nini umeniuliza swali hilo? Nimekuuliza tu. Hilo swali siwezi kulijibu. Nadhani jibu unalo mwenyewe. Vizuri, swali lingine uliza. Mama yangu ni nani yako? Hivi umechanganyikiwa? Unaniuliza swali gani hilo la kipumbavu? Naomba unijibu tafadhali. Wewe unavyohisi mama yako atakuwa ni nani yangu? Mume wangu, usinifiche kitu. Najua kila kitu kinachoendelea. Sasa kama unajua kwa nini unaniuliza? Ili upate faida gani? Pigia mstari hayo unayojua na huo ndio utakuwa uhalisia wenyewe. Aliponiambia hivyo nilijisikia vibaya sana. Nilifuta machozi yalikuwa yakinitiririka mashavuni mwangu wakati huo, nikaamua kumuuliza tena huku nikimlaumu. Mume wangu, kwa nini umenisaliti kwa kuamua kutembea na mama yangu? Nimelipiza kisasi. Kisasi? Ndio. Kisasi kipi? Nilimuuliza, kisha akaanza kuniambia kuwa aliamua kutembea na mama yangu baada ya kuambiwa ukweli kuwa namsaliti. Nafikiri sikuwa na njia nyingine ya kulipiza kisasi cha mapenzi zaidi ya kufanya hivi. Maumivu utakayosikia moyoni mwako jua kwangu ni mara mbili yake, aliniambia, kisha akaendelea. Dawa ya msaliti siku zote na yeye ni kumsaliti tu, aliniambia huku akitabasamu. Nilihisi kama nimepigwa na shoti mwilini mwangu. Kile alichoniambia mume wangu muda huo huku akitabasamu kilinifanya nipigwe na butwa, huku nisijue ni nini ambacho nilitakiwa kumwambia. Kuna muda mtu anaweza akaamua kukuhukumu kwa kosa ambalo hujalifanya na ukaonekana kweli kosa hilo umelifanya. Hata hivyo, adhabu atakayokupatia unakuta kama unastahili kabisa. Hivyo ndivyo ambavyo ilinitokea mimi. Mume wangu aliamua kunihukumu na kunitendea kiasi hicho kwa sababu ya kuamini maneno ya kuambiwa ya mama yangu ambaye alimwambia namsaliti, na kibaya zaidi mwisho wa siku akawa na mahusiano ili walipize kisasi. Hilo lilizidi kuniumiza sana. Mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa simulizi hii inayofahamika kwa jina la Mama Yangu Anatembea na Mume Wangu. Kwa leo tunafika tamati katika sehemu ya 4. Tukutane tena katika sehemu ya 5 hapa hapa katika chaneli hii ya Juma Hiza Story, ambapo tutapata kufahamu nini kimejiri, nini kimeendelea baada ya mumewe na Christina kumjibu sababu ambayo inamfanya anatembea na mama yake mzazi. Nini kitajiri, nini kitaendelea, Christina atafanya nini na nini hatima ya Christina ikiwa mama yake amepanga kumfukuza ndani ya nyumba. Usiache kusubscribe channel hii, usiache kuturn on notification ili kuwa wa kwanza kabisa kupata mwendelezo wa simulizi hii. Mpaka wakati mwingine tutakapokutana tena katika sehemu ya 5. Jina langu naitwa TUTU. Jina langu naitwa TUTU.